Ili tupate mibaraka. Alisema Yesu, tumjaribu sasa, ni baraka tele toka kwake juu mbinguni. Shukurani zetu twaleta mbele zako, Mungu wetu Baba, twaomba utubariki. Alisema Yesu, tumjaribu sasa, ni baraka tele toka kwake juu mbinguni. Shukurani zetu twaleta mbele zako, Mungu wetu Baba, twaomba utubariki. Kumbuka baraka kupazo Bwana toka kwake juu mbinguni, kisha ndipo utaona wema wake uliopo kwako. Kumbuka baraka kupazo Bwana toka kwake juu mbinguni, kisha ndipo utaona wema wake uliopo kwako. Alisema Yesu, tumjaribu sasa, ni baraka tele toka kwake juu mbinguni. Shukurani zetu twaleta mbele zako, Mungu wetu Baba, twaomba utubariki. Alisema Yesu, tumjaribu sasa, ni baraka tele toka kwake juu mbinguni. Shukurani zetu twaleta mbele zako, Mungu wetu Baba, twaomba utubariki. Alisema Yesu, tumjaribu sasa, ni baraka tele toka kwake juu mbinguni. Shukurani zetu twaleta mbele zako, Mungu wetu Baba, twaomba utubariki. Alisema Yesu, tumjaribu sasa, ni baraka tele toka kwake juu mbinguni. Shukurani zetu twaleta mbele zako, Mungu wetu Baba, twaomba utubariki. Mtapokea nguvu zake Roho Mtakatifu atakayewaongoza kuitenda kazi yangu. Mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na Uyahudi na Samaria hata mwisho wa nchi, na Uyahudi na Samaria hata mwisho wa nchi. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Kuna sauti husikika ikisema moyoni mwako, mara ngapi umesita na kutenda upendavyo? Ni sauti yake Mungu inayokusihi, ukisikia na kuyatenda, ataishi ndani yako. Ukisikia na kuyatenda, ataishi ndani yako. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu.
Popote na Yesu tumeamua kwamba tutakwenda naye, na tunakwenda naye kwa sababu tunapomuomba maombi yetu anasikia. Yeye sio kiziwi, anasikia maombi yetu. Na ametuambia katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 13, sema hivi: nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani yangu. Yesu ndiyo anayetuambia tumuombe, maana ana uhakika kwamba atatupatia majibu. Inakatisha tamaa unapoomba ombi fulani, jambo fulani kwa mtu halafu hakujibu. Lakini tunapomuomba Yesu jambo lolote kwa jina lake anajibu. Na tena ndiyo aliyesema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Mungu anasikia maombi ya watoto wake. Na hata jioni ya leo tunapofunga ibada hii, tutaenda kufanya maombi maalum, maana tunaamini kwamba Mungu anasikia. Mungu anamwita kila mmoja aombe. Mungu hataki watu kuwa tegemezi, kutegemea watu wengine. Anataka tumuombe sisi wenyewe. Yohana 15 mstari wa 7. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Bwana anasema kama tutakaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, tukiomba chochote tutatendewa. Yohana 16 mstari wa 24, maandiko matakatifu yanasema hivi: hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Kuna nguvu katika maombi. There is power in prayer. Tunapoomba Mungu anasikia. Kitabu kinaitwa Prayer cha Nabii Ellen White kurasa 52 anasema hivi: maombi ni njia iliyowekwa wakfu na mbingu ili kuleta ushindi katika vita dhidi ya dhambi. Tuna vita dhidi ya dhambi. Tuna vita ambayo tunapambana na shetani. Hatutashinda bila maombi. Mungu anatuita tuombe ili tupate kushinda, maana maombi ndiyo chombo cha pekee alichokichagua ambacho tunapokitumia hicho ushindi ni wa hakika. Tena maandiko matakatifu kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 anasema hivi: usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tunapomuomba Mungu hatutakuwa na sababu ya kuogopa. Popote atakaposema twende, tutaenda pamoja naye. Kitabu cha Prayer kurasa 53 kinasema hivi: wakati mashaka yanapoibuka na magumu ya maisha yanapokuandama, usitafute msaada kwa wanadamu, mtegemee Mungu tu. Uzoefu wa kueleza wengine tu matatizo yenu hutufanya kuwa dhaifu na hauwaletei hao tunaowaambia nguvu yoyote. Tunatafuta msaada kwa wanadamu wenye ukomo, wakati kuna ambaye hana ukomo, mfalme wa milele Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mashaka ya maisha yanaposonga, unapokuwa na changamoto, unapolemewa na mzigo mzito, usianze kutafuta msaada kwa watu. Hata kama utaomba watu wengine waungane nawe katika maombi, lakini nenda mwenyewe kwa Kristo. Mchana tulijifunza wakati wa ibada ya asubuhi ya kwamba lile pazia ambalo lilikuwa linatufanya tusisogelee kiti cha rehema limepasuka juu mpaka chini. Sasa tunaitwa kwa ujasiri, tunaweza kukisogelea kiti cha rehema kwa ujasiri kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mlango umefunguka, tumwendee Mungu kwa ujasiri sisi wenyewe. Kuna watu wanaitwa prayer warriors. Wakati tunaanza mikutano hii siku ya Jumamosi, niliwaambia kwamba wahudumu katika kambi hili sio mabingwa na mashujaa wa maombi. Sisi tunayemtegemea ni Yesu Kristo. Tunapomuomba anasikia. Tuna ujasiri wa kumwendea. Kwa hiyo hatusimame kujitangaza kwamba njoni tuwaombee, maana sisi ni mabingwa wa maombi. Sisi sio mabingwa wa maombi, lakini tumeunganishwa na mbingu. Tunapoomba Mungu anasikia. Unapokuwa katika taabu yoyote, ukiwa katika changamoto, muite Bwana, Bwana atasikia. Wakati fulani mtu anakuwa katika tatizo, Halafu anaanza kuzunguka, anaenda ananunua bando, anajiunga katika bando, anawapigia watu dunia nzima kuomba msaada. Amesahau kwamba yeye mwenyewe mlango umefunguka kukisogelea kiti cha enzi cha Mungu mwenyewe katika maombi. Kwa hiyo usihangaike, nenda miguuni pa Yesu wewe mwenyewe. Kuna wakati yanatokea mambo magumu, kuna wakati yanatokea mambo ya kutisha, kuna wakati tunakuwa katika taabu. Tunapomwita Mungu anasikia saa hiyo hiyo. Wacha niwape ushuhuda huu. Mwaka 2017 nilienda kikazi Mtwara, mimi pamoja na wakurugenzi wa Union tukaenda Mtwara kikazi. Tulikaa pale wiki nzima. Siku moja majira ya saa 8:30 hivi simu ikaita. Mimi huwa sizimi siku usiku, sizimi simu yangu usiku. Simu yangu haizimwi kwa sababu niko katika vita, niko katika mapambano. Unapokuwa katika uwanja wa vita haitakiwi kukosa mawasiliano. Kwa hiyo sizimi simu hata usiku, simu yangu iko on. Na kwa kufanya hivyo nimeokoa wengi, jina la Bwana litukuzwe. Kuna watu walinipigia simu wana machangamoto usiku, wanahitaji ushauri, wanahitaji tuungane katika maombi. Kwa kutokuzima simu nimeokoa wengi. Nikawa Mtwara, sikuzima simu. Simu ikaita, nikaangalia, anayenipigia ni mke wangu. Na nikapokea simu, simsikii vizuri. Baadaye nikasikia sauti kwa mbali, tuombee, tumevamiwa na majambazi. Niko Mtwara, wanavunja mlango wa nyuma, na nikasikia tu, tu. Na ninajua sauti ya ile geti, grili la ule mlango unapoligonga najua mlio wake. Nikasikia ndio lenyewe. Niko Mtwara, familia iko Dar es Salaam. Wakati huo nakaa Kibangu. Nikamwambia mke wangu, msiogope, hawatafanya chochote. Lakini moyoni na mwilini naogopa, natetemeka. Na nilisema kwa utulivu kabisa, nimejitahidi kuonesha kwamba sina kile kitu Waingereza wanachosema panic, yani kwamba sina mshituko, sijashtuka. Nikasema msiogope, hawatafanya chochote, tuombee tu. Niko na watoto nimewakusanya, tuko chumbani na hapa napiga simu, nimeenda chooni wasije wakasikia. Ukiona mtu anaogopa mpaka anaenda kupigia simu chooni, hiyo hofu ni mbaya. Na simlaumu, maana majambazi wamekuja. Familia ni mama na watoto wadogo, mlango wanabomoa. Wanabomoa kutumia nini sijui, maana niko mbali, ila wanabomoa. Kuogopa kwa familia ilikuwa ni jambo sahihi kabisa. Tunaomba na wewe huko uliko tuombee. Unaona, yani kwenye sauti unamwona kabisa mama mchungaji alivyoogopa na jasho anayotoka ni kiasi gani. Nikapiga magoti nikamwambia, Baba uliye mwaminifu, okoa familia yangu Dar es Salaam, maana nimekuja kwa kazi yako, kwa jina la Yesu, amina. Nikatulia kidogo, nikashika simu, napiga simu, ikiita anakata, ikiita anakata, ikiita anakata. Unafikiri kitu ambacho kilikuja akilini mwangu ni nini? Nikatulia tena dakika mbili, ninapiga, naambiwa hivi, kuna mdada huwa hakati tamaa kwenye mtandao, yaani sijui ni mke wa nani. Ninapiga, huyo ameshafika. Mtumiaji wa simu unayempigia hapatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Kidogo nimwambie wamevamiwa. Sasa hawapatikani, nafanyaje? Nikasema hapa wacha nitafute msaada mwingine. Nikampigia mzee James ambaye alikuwa ni mzee wa kanisa wa Kibangu Juu na yuko hapa. Mzee James, simama. Ametoka kidogo. Wapi? Simuoni. Mzee James, tupungie mkono.
Sasa hata ukiniuliza nilivyompigia simu baadaye akasema pastor tunaelekea huko, alienda na nani hata sikumbuki. Lakini mzee akaenda. Ndani ya dakika 10 akanipigia akasema pastor tumefika, naona kuko kimya, tunampigia mama simu haipatikani. Nikasema si kwamba majambazi wameshaingia, wameshafanya kazi yao tayari. Nikamwambia mzee sikiliza, ruka ukuta ingia ndani. Mzee akaruka ukuta akaingia ndani. Akasema, pastor nimeshaingia. Nikamwambia sogea kwenye dirisha linaloelekea getini, mwambie mama mchungaji ni wewe. Nikakata simu. Baadaye nampigia mzee James, simu haipatikani. Nyie acheni. Unapokuwa katika changamoto, kumbuka wa kumuita ni nani. Nikaanza kuogopa. Hapo ninaomba, naona sauti haitoki, midomo inapepesa. Nikasema Baba, fanya kazi yako sawa sawa. Kumbe kilichotokea ni hiki. Wale watu, ule mlango ulikuwa unafunguka, ni milango miwili kwa mmoja. Nadhani mnaikumbuka. Unafungua huu, unafungua huu. Na ule mlango ulipigwa teke. Wale watu walipiga teke wakaingia ndani. Na unapoingia ndani pale nyumbani kwangu ulikuwa unaingia vyumba vyote, kwa sababu wanafungua milango na madirisha, hewa inaingia kila chumba, hakuna haja ya kuwasha feni. Wameingia wako sebuleni ili waingie kila chumba. Acheni. Sasa wakati mama anawaambia watoto ombeni kwa zamu, mtoto mmoja wa kiume nasikia akaomba hivi, Mungu fukuza hao watu wanaotusumbua wanakutuharibia usingizi kwa jina la Yesu, amina. Wale majambazi waliingia ndani sebuleni, familia ikasikia kishindo, wamekimbia, wametawanyika, wametoka nje, sijui tokaje. Mmoja nikakuta kuna damu damu hapo kwenye ukuta hapo nilivyoenda, maana ilikuwa siku ya Ijumaa, nilivyoenda Jumapili nikakuta kuna damu imekauka hapo. Nilienda kukagua wameingilia wapi. Waliona nini sebuleni? Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwalinda wamchao na kuwaokoa. Ombeni nanyi mtapewa, usiogope. Tunapokutana na changamoto yoyote ile, muite Mungu naye atasikia. Yoshua anatuambiaje? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao kwamba nitawapa. Fungu la 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mungu anataka tuwe mashujaa. Mstari wa 9, je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Tunapomwomba Mungu, Mungu hataki waoga. Mungu anataka mashujaa katika kazi yake. Mungu anataka watu wanaoweza kusimama. Mungu hataki watu wanaotetemeka katika kazi yake. Kwa nini? Kwa sababu kuogopa katika kazi ya Mungu ni kumdhalilisha Mungu. Kuogopa wakati Mungu amekuambia usiogope ni kumfanya Mungu kuwa duni. Mungu anaposema usiogope, songa mbele hata kama hakuna njia, maadamu Mungu amesema songa mbele. Mungu anapotoa maelekezo, anapokuambia kuwa mwaminifu katika hiki, wala usiogope, songa mbele. Katika kazi ya Mungu tunayoifanya kuna changamoto nyingi. Mungu anataka tuwe na moyo wa ushujaa, bila kuogopa tusonge mbele. Mwaka 1989 wakati nasoma shule ya sekondari Parane, kulikuwa na mkutano wa Injili, na mhubiri wa ule mkutano alikuwa ni mchungaji wa shule, na kulikuwa na kwaya ya shule yenye waimbaji 120, na kulikuwa na kwaya zingine. Mkutano ulikuwa unafanyika takriban kilomita 4 ama 5 hivi kutoka shuleni. Kwa kila siku mchana, baada ya chakula cha mchana, tunaondoka tunakwenda kwenye mkutano. Tunaondoka pamoja na mchungaji. Mchungaji akaugua. Mchungaji alipougua akaniambia, sikiliza kijana wangu, na kutuma ukahubiri kwenye ule mkutano leo. Hiyo ni wiki ya mwisho, wiki ya tatu ya mkutano. Hakuna aliyejitoa kwa ubatizo hata mmoja.
Wiki ya mwisho, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano, Jumatano ya mwisho, hakuna aliyejitoa kwa ubatizo. Lakini tukajipa moyo tukasema hivi, maadamu mbegu imepandwa, wajitoe wasijitoe, sasa tumefanya sehemu yetu kwa uaminifu. Nikatoka mimi na vijana wenzangu tukiwa tumechelewa nyuma, kwaya imeshatangulia, kwaya imeshaenda kwenye mkutano. Sasa ikabidi tukimbie. Kuna mahali pa kuvuka mto kwa miguu, unakanyaga kwenye jiwe, kwenye jiwe, kwenye jiwe, mawe, katikati ya mto, yule kule umevuka. Na inabidi kuvuka mmoja mmoja pale mtoni. Wa kwanza akavuka, wa pili akavuka. Nami nilikuwa nimevaa, nakumbuka, suruali ya kaki na shati jeupe, mikono mirefu. Zamu yangu ikafika kuvuka mto. Nilipofika katikati ya mto, siwezi kueleza kitu gani kilitokea, lakini niliona kama vile yale mawe yanacheza hivi. Baadaye nikaona kama ule mto badala ya kwenda hivi kama maji yanaenda hivi. Halafu nikaona kama ninazunguka, ninachokumbuka tu kutubo. Nikaingia wima wima ndani ya mto vyu mpaka hapa. Wenzangu wako ng'ambo ya pili, mmoja amekaa chini, mwingine amesimama ameshika kichwa, sio kama wanasikitika, wanacheka hawana mbavu. Shehemba, umeona hakuna aliyejitoa kwa ubatizo, ukaamua kujibatiza mwenyewe. Wanacheka, na mimi kama kijana nimeshaona hapa siende kwenye mkutano, nimekasirika kwanza, wananicheka. Nikamwambia haya, nendeni wenyewe, mtapata akili huko mbele ya safari. Nikageuka, nikapitia njia za vichochoro, maana ilikuwa ni siku ya soko, watu wanarudi kutoka sokoni jioni hiyo. Nikikutana na watu watanishangaa. Na kwa sababu ya udongo mwekundu wa Upareni, tena kuna vumbi, vumbi inapiga kwenye suruali ya kaki na shati jeupe vilivyoloa, nilikuwa ni kituko, huwezi kunitazama. Nikiona kuna watu wanakuja naingia kichakani, wakipita naendelea. Baadaye kukawa na watu wamesimama mahali fulani njiani ambapo lazima nipite hapo. Na wamekaa wanaongea tu, wamekaa wengine wamesimama wanafanya mazungumzo yao hapo, wala hawana haraka. Nikajificha kichakani kusubiri waondoke, hawaondoki. Wakati fulani Mungu akitaka kufanya kitu huwa anaweza akaweka vikwazo, vizuizi mbele yako. Ndio maana anasema shukuruni kwa kila jambo. Sisi wanadamu wakati fulani unaona kuna jambo linakuzuia usiende mbele, unaanza kunungunika. Unaona kwamba hiki kikwazo ni shetani. Kama umemwomba Mungu, umefanya sehemu yako kwa uaminifu, kinachotokea mbele, tulia, kamanda wa vita yuko kwenye zamu, atatenda anachokijua mwenyewe. Wacha kunungunika. Niko kichakani, ndio akili kanijia, ninarudi kwenda shuleni kwa sababu nimetumbukia kwenye maji. Hivi lile fungu linalosema uwe hodari na moyo wa ushujaa nimelielewa vizuri kweli. Nikasema sasa roho yangu sikia, nakwenda kwenye mkutano hivi hivi nilivyo, nakwenda mkutanoni, nakwenda kwenye mkutano. Nikaondoka kwenda kwenye mkutano. Saa hii sijifichi, na nilikuwa na mwendo kasi wakati huo, ninatembea kama nakimbia. Nikafika kwenye mkutano, wale wenzangu njiani wameshajipanga nani anahubiri. Mmoja wao akatoa somo la afya, mwingine akawa anasubiri saa ifike ahubiri. Sasa nilipofika nikasema hapa lazima nifanye timing, wasinione kwanza. Kwa hiyo badala ya kutokea njia ya kawaida nikaamua kwenda kutokea kwa nyuma. Yaani ninyi hapo ndio mkutano, nikaamua nitokee kwa huko wasinione. Kwa hiyo nikaenda taratibu, nikafika mahali fulani nikatokea kwa nyuma. Kosa nimefanya, maana wakati niko kule nyuma, kumbe kwaya imeshajipanga hapa, kiongozi anapiga kii waimbe. Wakaniona yule, nikasikia hey! Umati wote wamekaa pale wakasimama wanaangalia kuna nini. Sikiliza, sikusubiri kwaya iimbe nikaribishwe, nilianza kuhubiri kule kule nyuma, kule kule. Nikahubiri ninakuja mbele, nilianza kuhubiri kule kule nyuma nakuja mbele. Nimefika mbele nikahubiri kidogo, nikatoa wito, wakajitoa watu 38 kubatizwa.
Shetani akijua hapo mbele kuna mafanikio, huwa analeta vipingamizi na vizuizi. Na hata katika kambi hili kuna vizuizi na vipingamizi vya kutosha, na tumeviona havitafaulu kwa jina la Yesu. Wengine mnakuja tu kwenye kambi, mnakaa, mnasikiliza, wengine mnafurahi, mnauliza maswali vizuri, yanajibiwa, mnafurahi. Hamjui kabisa kwamba kuna pambano. There is a great controversy going on here. Na hili pambano, kuna mtu hatakiwi aokolewe, kuna mtu hatakiwi ajitoe kwa ubatizo. Kwa jina la Yesu natangaza atabatizwa siku ya Ijumaa. Tunasimama katika jina la Bwana, maana hata hivyo vita ni ya Bwana. Tunapokwenda kwa jina la Bwana, kwa chochote kile tutapata ushindi. Kwa nini maombi mengi hayajibiwi? Kwa nini? Isaya 59 mstari wa pili. Isaya 59 mstari wa pili anasema hivi: lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Dhambi zetu zimetutenga na Mungu. Yeremia 5:25. Maovu yenu yameyageuza haya, na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Hatupati mema kwa sababu ya maovu yetu. Ni lazima watu wa Mungu wasonge mbele wakiwa na uelewa, wasiridhike kamwe mpaka kila dhambi inayojulikana imeungamwa. Na ni wajibu wao kuamini kwamba Yesu amewasamehe. Hii ni nukuu kutoka kile kitabu cha Prayer ukurasa wa 53. Jamani, habari njema, Mungu yuko hapa hapa. Yule anayenisikiliza kwa mbali jioni ya leo, Mungu yuko hapo hapo ulipo, na uamuzi utakaofanya jioni ya leo, Mungu atasikia na kujibu maombi yako. Hatuhitaji kwenda mbali hadi mwisho wa nchi kutafuta maarifa kwa watu wengine. Mungu yuko hapa hapa. Sio uwezo wako ulionao sasa ama utakaokuwa nao baadaye utakaokupa ushindi. Ni kile tu ambacho Bwana anaweza kukutendea. Wala usiogope. Bwana atatenda jioni hii ya leo. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusafisha dhambi zetu na kutuondolea uovu wote. Shetani huwa anakatisha watu wa Mungu tamaa, anakumbusha dhambi zako za nyuma. Sasa jioni ya leo nataka tusonge mbele kwa ushujaa. Shetani anapokukumbusha dhambi zako, fanya jambo ambalo hata kukumbusha tena. Wacha niulize walioko hapa katika mkutano na walioko kule mbali pia, pale ulipo unaweza kuonesha ishara kwa kunyosha mkono. Ni nani ambaye anajijua kwamba ni mdhambi, hastahili mbele za Mungu na anamhitaji Kristo jioni ya leo? Basi msimame. Tutaimba wimbo namba 143, Baba sina msaada. Shetani akikukumbusha dhambi zako za zamani ambazo ulifanya na Mungu amekusamehe, wewe kwa jeuri mkumbushe hukumu ya milele inayomsubiri. Shetani anapokuja anakuambia, lakini kuna siku nakumbuka ulitoa ujauzito, ndio maana haya yanakupata. Usisumbuke, mwambie, ewe shetani, sikiliza, nilishamalizana na Yesu msalabani, neema yake yatosha, nami nakukumbusha hukumu ya milele inayokusubiri, moto unakusubiri. Shetani anapokuambia wewe ni mdhambi, mwambie ndio, mimi ni mdhambi niliyesamehewa. Akikukumbusha iliyopita, mkumbushe Yesu alichokifanya miaka 2000 iliyopita pale msalabani.
Usiogope. Yesu alimshinda shetani, alishindwa na Yesu kule mbinguni wakati alipokuwa anaitwa Lucifer. Yesu alimshinda shetani Bethlehem. Yesu alimshinda shetani jangwani. Yesu alimshinda Kalvari. Yesu alimshinda pale kaburini. Yesu anamshinda hata sasa katika maisha yako. Usiogope. Shetani ni adui aliyeshindwa, maana Yesu anamshinda sasa katika maisha yako. Unapotoa maisha yako kwa Yesu, Yesu anamshinda shetani sasa katika maisha yako. Ni kweli wanadamu hatuna uwezo wa kumshinda shetani, lakini Yesu ana uwezo wa kumshinda shetani, na atamshinda shetani katika maisha yetu, katika maisha yangu, katika maisha yako jioni hii ya leo. Tunapoenda kuimba, ukijua kabisa kama unamhitaji Mwokozi jioni hii ya leo, ili Mwokozi akuwezeshe, akupiganie, unapoomba asikie maombi yako, utatembea kuja mbele jioni hii ya leo. Basi tuimbe.
Msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Naamini mwana wako, nipe nguvu zako, nijazie mahitaji katika saa hii. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Jioni ya leo sitaki kuchukua muda mrefu.
Ni furaha gani kwangu kukuona uso, nijue sauti yako, nipate neema.
Naomba nitoe wito maalum jioni ya leo. Na huu wito ni kwa watu maalum wachache sana. Ni wachache, sio wengi. Na kwa sababu sio wengi, nitawaomba waje hapa jukwaani. Kama una mzigo, una jambo ambalo mbingu zisipoingilia hutapita kamwe, una changamoto ambayo kwa kweli ni kubwa, ni nje ya uwezo wa wanadamu kuweza kuokoa, ni zaidi kabisa ya ujuzi na maarifa ya wanadamu, unataka Mungu aingilie jioni ya leo,
Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
tembea kuja hapa jukwaani. Kwa hiyo Yesu ambaye anajibu maombi, huyo Yesu ambaye ana mamlaka, huyo Yesu ambaye ndio bingwa wa pekee tunamhubiri katika viwanja hivi, atajibu maombi yako siku hii ya leo.
Ni furaha gani kwangu kukuona uso, nijue sauti yako, nipate neema.
Hata kama ni nini, Yesu ana uwezo, Yesu ana maarifa, Yesu ana ujuzi, Yesu ni kamanda, atajibu maombi yetu jioni hii ya leo.
Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Naomba nitoe wito wa mwisho. Nimewaambia katika mikutano hii kuna mtu ambaye mbingu zimekusudia apate kuokolewa, na siku hii ya leo ataokolewa. Na sijui yuko wapi, sijui kama ni mmoja au ni wengi. Ninachojua sisi wachungaji hatukuja mikono mitupu, hatukuja bure, hatukuja kwa kazi ya hasara. Kuna mtu ataokolewa katika mkutano huu. Kuna mtu anayetusikiliza jioni hii ya leo, yuko mahali fulani ametulia, ataokolewa jioni hii ya leo. Jina la Bwana litukuzwe.
Niombe lile kundi kubwa la watu waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, waliosema mimi kwa kweli nataka kujiunga na kanisa la Mungu, ninamhitaji Yesu Kristo, ninaachana na dunia, natoa maisha yangu kwa ajili yake, natoa maisha yangu kwake Yesu Kristo. Naomba wale watu watembee kuja hapa mbele jioni hii ya leo. Tembea kuja hapa mbele jioni hii ya leo. Tembea hapa nilipo jioni ya leo. Kama uko huku mbele tayari, tembea kuja hapa mbele jioni ya leo. Yesu anasikia maombi, Yesu anajibu maombi, atajibu maombi yetu jioni hii ya leo. Toa maisha yako kwa Yesu jioni hii ya leo. Mungu akubariki sana. Tunapoimba nimesikia mbiu 108. Nimesikia mbiu. Yesu huokoa. Ni kweli Yesu anaokoa. Ni kweli Yesu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Usiwe na shaka, toa maisha yako kwa Yesu jioni hii ya leo. Hebu wapisheni. Tembea kuja hapa mbele jioni ya leo.
Tumesikia mbiu, Yesu okoa,
Tembea kuja hapa mbele jioni hii ya leo. Tembea kuja hapa mbele jioni hii ya leo. Toa maisha yako kwa Yesu jioni hii ya leo. Toa maisha yako kwa Yesu jioni hii ya leo.
tutakase Yesu okoa.
Tumesikia mbiu, Yesu huokoa. Toa maisha yako jioni hii ya leo. Tembea kuja hapa mbele.
Hii ni amri hiyo nchini baharini, enezeni mbiu hii, Yesu okoa.
Maana tunapomaliza kuimba tutaomba, tutakuombea pia. Mungu akubariki unapotembea kuja hapa mbele.
Imba nawe askari, Yesu okoa, kwa nguvu ya Kombozi, Yesu okoa. Imbeni wenye shida, unapoumwa moyo, na kaburini imba, Yesu okoa.
Kabla hatujaimba fungu linalofuata, wapendwa, nafasi hii huenda ikawa ya mwisho. Huenda usipate nafasi nyingine tena. Toa maisha yako kwa ajili ya Yesu jioni hii ya leo. Toa maisha yako kama hujabatizwa, uko darasa la ubatizo, ama mahali fulani uliondolewa katika ushirika. Wacha kumwangalia mwanadamu. Wacha niwaambie, nina uhakika sauti ambayo mnasikia katika kambi hili itakapokoma, huenda hamtaisikia tena milele. Toa maisha yako kwa Yesu jioni hii ya leo. Anayekuita ni Yesu. Toa maisha yako kwa Yesu jioni hii ya leo. Tutakapomaliza kuimba tutaomba na huenda usikie sauti hii tena. Toa maisha yako kwa Yesu jioni hii ya leo.
Mawimbi uende, Yesu okoa, wenye dhambi jueni, Yesu okoa. Visiwa na viimbe, vilindi itikeni, na nchi shangilia, Yesu okoa. Upepo utangaze, Yesu okoa, mataifa ya shangaa, Yesu okoa. Milimani, bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa.
Jioni hii ya leo, wachungaji wetu wote walioko katika kambi hili, Pastor Michael kama bado yupo hajaondoka, wachungaji wetu wote katika kambi hili watatuombea. Tukabidhi mikononi mwa Mungu. Mungu atasikia maombi yetu jioni ya leo. Tutakapokuwa tukiomba, hebu ile changamoto ambayo unaipitia, omba kimoyomoyo. Omba kimoyomoyo. Shikeni microphone.
Omba kimoyomoyo. Wachungaji hawataomba maombi marefu, sentensi mbili ama tatu zinatosha na Mungu atasikia. Wakati tunapoenda kuomba, nitoe wito wa mwisho. Jioni ya leo tunataka kuombea vijana, jeshi kubwa. Tunajua changamoto mnazopitia ni nyingi. Yesu atawapigania. Yesu atawapigania. Kwa hiyo nawaalika vijana wote mtembee kuja hapa mbele. Njoni nyuma ya taa hii popote mlipo. Hata kama huko huku tayari, hebu tembea kuja mbele, hapa mbele. Mungu ameona ulivyojitoa na Mungu atasikia maombi yetu. Tunataka kutoa maombi maalum kwa ajili ya vijana. Mungu awapiganie. Mungu awapiganie vijana, msiogope. Tuko na Yesu anayejibu maombi. Mungu awapiganie. Mungu awashindie dhambi. Tusonge pamoja mpaka ng'ambo ya pili tulipoandaliwa uzima wa milele. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Basi nitawakaribisha wachungaji wetu. Kila mmoja ataomba kadri Mungu atakavyomuongoza. Basi tutulie tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana jioni hii ya leo. Asante kwa ajili ya huruma zako na wema wako. Jioni hii ya leo, Mungu wa mbinguni, umesema nasi tena. Nasi tunaendelea kukuomba na kukulilia kwa ajili ya mkutano mkubwa huu wa makambi katika mwaka huu. Mungu wetu wa mbinguni, tuna imani kabisa umekusudia tukaweze kupata badiliko la moyo katika maisha yetu. Tusaidie sana Mungu wa mbinguni kwa kuja kwetu na kuendelea kunyenyekea miguuni pako, tubadilishe. Baba, jioni hii ya leo ninakuomba kwa ajili ya waliojitoa kwa ajili ya ubatizo. Mungu wa mbinguni, ni vita kali wanaoendelea kupambana nayo ndani ya mioyo yao, lakini endelea kuwashindia na ukaendelea kuwatunza hata wametimiza tamanio lao la kubatizwa na kufanywa upya na kuanza maisha mapya katika Kristo. Asante Mungu, maana umesikia kuomba kwetu. Ndivyo nilivyoomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, ketie mahala pa juu nyumbani mbinguni, utukufu, heshima na sifa zinabaki kuwa zako milele. Tunakushukuru kwa sababu wito ulipoitwa kwa ajili ya wana na binti zako ambao wana jambo moyoni mwao ambalo wanaona ya kwamba kama Bwana asipoingilia kati hakutakuwa na matumaini. Na watoto wako wamekuja wakisema, Bwana, jambo langu la moyoni ni hili. Wewe ni Mungu unayesoma mioyo, maana huangalii kama wanadamu. Neno lako linasema unaangalia moyo unavyoteseka ndani. Naomba uwapokee, naomba watendee sawasawa na neema yako, wafungulie madirisha ya mbinguni ili waende wakijua Bwana ametenda katika mkutano wa watu wake. Kama ambavyo umetenda katika nyakati zilizopita, tenda pia hata sasa kwa ajili yao, ili wakurudishie wewe tu sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa umestahili milele. Baba wa mbinguni, ikiwa kati ya waliokuja mbele yuko ambaye anakosa imani moyoni mwake, muongezee imani, ili anapoondoka hapa ajue Bwana ametenda kwa ajili yake, wala siwe na mashaka yoyote moyoni, bali amwamini Mungu katika mwanaye Yesu Kristo. Asante kwa sababu umekusudia kufanya hivyo ili utukuzwe, na katika makambi haya watoto wako wabaki wakiwa wamewekewa muhuri wa majibu ambayo hawakutegemea. Tunaomba utende hivyo kwa utukufu wako, kwa jina lake Yesu, amen.
Amen.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu na Mwokozi wetu, tunakushukuru sana kwa siku ya leo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako ikadhihirike katika kambi hili. Peke yako tu ni Mungu.
Amen.
Na hakuna mwingine.
Amina.
Na watoto wako wakakuone katika mahitaji yao, na kila mmoja akapokee sawasawa na neema yako.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Uhimidiwe Mungu wetu, maana wewe ni Mungu na wala hatuna mwingine aliye kama wewe. Tunakuja kwako tena katika masaa haya ya jioni hii tukiomba baraka zako kwa ajili ya vijana hawa mbele yetu. Endelea kuwabariki kwa namna pekee katika kusanyiko hili. Unapokuwa ukipita na kuwabariki wengine, na wao usiwaache. Kundi hili la vijana ni wenye nguvu na changamoto nyingi. Bwana, kila lililohitaji la moyo wao kawajalie kwa kadiri ya wingi wa fadhili zako. Kila anayekuita amekukimbilia wewe Kristo kamjibu sawasawa na mapenzi yako. Na kambi hili likawa ni kambi la historia kubwa sana katika maisha yao, kwa mema na baraka nyingi utakazowatendea kwao. Wasamehe maovu yao na dhambi zetu, lakini Kristo katupatanishe nawe siku zote, hata sasa na hata milele. Kwani tumeomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Baba mtakatifu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya Yesu Kristo tunapata access ya kuongea na wewe. Baba, watu wengi hawa wamekuja kwa sababu ya mwaliko wako uliyesema njooni kwangu ninyi nyote. Na kwa kuwa wamekuja, watendee kwa utukufu wa jina lako.
Amina.
Ingilia kati mahitaji yao, maana wewe ni Mungu na wao ni viumbe wako. Jambo la pili Baba, tunaomba kwa ajili ya jeshi la vijana wenye changamoto za kila namna. Mungu, tufundishe sisi vijana kukutegemea wewe tu, tukijua wewe ndio kila kitu, na kwa sababu umetuleta duniani kwa kusudi, katika kusudi lako kuna kila kitu tunachokihitaji. Tuongoze, tutembee katika kusudi lako. Wafungulie milango ya baraka za kila namna kwa neema yako. Katika Kristo Yesu tumeomba, amen.
Baba yetu wa mbinguni, asante kujibu maombi yetu jioni ya leo. Heshima, utukufu na nguvu tunakurudishia wewe milele na milele, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Mungu awabariki.